Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni mwanadada ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Vipi?
Safi, mzima, hofu kwako.
Mzima? Mimi niko fresh. Kwa mtazamaji wa Fety Media nataka kufahamu unafahamika kama nani?
Kwa majina yangu naitwa Jennifer. Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mimi nipo hotelini.
Okay, dada Jennifer, uliweza kunisimulia mkasa mzito sana lakini kwa ufupi. Kwa ningependa hapo share na wafuatiliaji wangu wa Fety Media apate kufahamu.
Yeah, naweza kwa sababu
Ili kuna wengine wanaweza kupata funzo kupitia mkasa wako ama ushauri unaweza kupewa mumu.
kwa mimi hapa kuna mkasa ulinikuta. Yeah. Ilitokea nikaingia kwenye mahusiano na jini.
Unafahamu ilikuwaje?
Ilitokea nikaingia kwenye mahusiano na jini. Of course, huyo mkaka alikuwa ni smart na nilikutana naye kwenye mitandao hii.
Au Facebook ama Instagram.
Nilikutana naye Instagram na nikachati naye Insta, tukaweza kubadilishana namba. Tumechati sana ndani kama miezi 4 kabla hatujakutana live. Mpaka tunakuja kuonana. Tukiwa kwenye mahusiano ndani ya mwaka tukaanza mahusiano kabisa. Ikabidi nimbebee ujauzito. Nimembebea ujauzito ndo anakuja kuniambia kwamba mimi sio mtu wa kawaida, mi jini.
Na pengine labda wewe katika kuishi naye ushashtuka kwamba huyu sio mwanaume wa kawaida.
Sijashtuka kwa sababu yupo kama wanaume wengine hivi. Hajanionyesha dalili zozote. Yaani mtu mmoja yupo smart kabisa, yani hajanionyesha dalili zozote wala hajanipa mfumo wowote, yani ninaweza kuhisi kwamba huyu ni jini, ni mtu gani, hapana. Na anakula chakula kama anachukula mimi. Tunafanya tunavyofanya kama watu wengine, lakini yeye amekuja tu kuniambia level na nikamwambia siwezi kuamini. Akabidi ajioneshe uwezo wake.
Uwezo gani?
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa usiku. Akaambia unataka kuamini mimi ni jini? Nikamwambia ndio. Sawa, utaniamini mimi ni jini. Nikamwambia sasa nitaaminije? Akaambia mimi nitakuaminisha tu mimi ni jini. Nikamwambia sawa. Usiku ile tukalala. Ikabidi yaani akaondoka pasipo mimi kujua. Afu sijui aliniamshaje, maana nilijikuta tu nimeamka namwangalia namuona ndo katokea kwenye pembeni vikatokea. Kaambia umeniamini? Kucha zimetoka. Nikamwambia kumbe wewe jini. Akaniambia mimi ni jini, mimi ndo vile. Naanza kuogopa, akabidi abadilike awe kwenye umbo lake la kawaida. Akaanza kuniambia kilichomfanya mimi atoke na mimi, kumbe anataka mtoto ili mtoto amtoe nini? Kafara. Kwa sababu hawezi kutoa jini, hawezi kumtoa jini. Kwa hiyo inabidi amtoe mtoto wa binadamu kafara. Na mtoto wake yani aitoe damu yake ndio aitoe nini? Kafara. Kikweli hicho kitu kiliniuma sana. Niliweza kumwambia mamangu, mamangu akaniambia nisimwambie mtu yoyote yule. Nikaenda moyoni mwangu kama nikiamua kuzaa ni mimi, kama nikiamua kutoa ni mimi. Ila mama kama akawa amenifungua kidogo kwenye akili ile kuniambia kwamba ukiamua kutoa ni wewe. Kabidi mimi nichukue uamuzi wa kutoa ile mimba. Lakini nilipochukua uamuzi wa kutoa ile mimba, kikweli ilitoka, lakini sasa kilichokuja kunitokea mimi, alikuwa anataka kuniua mimi kwa sababu mimi sishawahi kushiriki na mimi tendo. Lakini bado kule wanakataa, wanasema mpaka uzae ndio unaweza ukatoa kafara. Sasa ukimuua huyo na nyota yako na wewe hiyo na huyo ndio imeendana, ili utoe kafara inabidi uzae na huyo binti. Kwa hapo ikabidi tena aje kwa njia nyingine, yani ile njia ya kunikazia mimi sasa. Nitake nisitake nitazaa naye. Na hapa ninapokuambia mimi hapa nina ujauzito mwingine tena. Na nimelizia tu kumzalia kwa sababu anaitisha familia yangu. Na ujauzito mwingine nimelizia kumzalia huyo mkaka, japokuwa sio mtu wa kawaida, ni jini. Jamani, naombeni mnisaidie kwa hilo.
Na pengine labda kwa wakati mnaishi wote ushabahatika labda kwenda kutambulishwa kwa wazazi wake ama kwa ndugu yake yote?
Yeah, nishabahatika kwenda.
Kwa nani yake?
Ni kwa mama yake, mama yake huyo ni mama yake bandia na baba yake bandia na ndugu zake, kaka yake na dada zake wote ni bandia.
Ni kwa nini sababu ni?
Kwa sababu ni mtu mwenye hela, Anaweza akampa mtu yoyote hela akamwambia naomba ukabe nafasi ya mama yangu.
Ehe. Kwa ndo alichonifanyia mimi. Lakini siku alivyojidhihirisha kuwa kweli ni jini, aliniambia hata wale mimi sio wazazi wangu. Wale mimi nitoka tu kwa nao karibu, ndo maana nikafanya kama wazazi wangu. Kaambia sawa. Lakini kwa sababu na mimi nimeelezea kuzaa naye, kwa hiyo sikutaka kwenda kuwafuata wale kwa nini? Kuwahoji kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini wamenirubuni mimi. Sema mimi matatizo yanatokea wazazi wangu, sio wazazi wale bandia, ni wazazi wangu mimi tena. Kabidi mimi nikubaliane na hali yote.
Ni kwa nini sasa wakati mtu amekutisha, kwa nini huja pengine labda anakutishia tu, uende ukawauliza wale wazazi wakakupa nani?
Afu kumbuka wewe ni jini. Rudi nyuma uanze, yule ni nani? Ni jini.
Pengine labda ni mtu tu ana nguvu fulani hivi, lakini sio jini. Pengine anapitia pitia labda mambo fulani ya kishirikina.
Basi anapitia mambo ya kishirikina, anaweza akaondoa wazazi wangu, kumbuka. Si anapitia mambo ya kishirikina? Yaani ni kitu ambacho mimi kwa sababu alishanionyesha kabisa kwa ana uwezo wa kuwaondoa wazazi wangu mimi. Akawatoa wazazi wangu wai. Hivi imagine wewe. Yaani upo tayari mzazi wako wafe kwa sababu yako wewe? Hapana. Kwa mimi nimejitoa kumsaidia mamangu na babangu kwa hili. Ngoja tu nizae naye.
Haogopi kuishi na kiumbe ambacho
Siogopi kwa sababu ana muonekano wa mwanadamu. Na sasa hivi nishamzoea. Mwenyewe namfurahia, asipokuwepo tu mwenyewe naanza kummiss, unajua namfurahia, yani ni kitu ambacho yani akiondoka mimi nanuna kabisa, unanikuta nimevimba, siongea hata na majirani. Akiwepo mimi na sponsor nafurahi.
kwa sasa hata akisema kuoe fresh.
Kwa sababu yeye hajaja kwangu kwa ajili ya kunioa, amekuja kwa ajili ya kuzaa na mimi tu basi. Kwa sijajua.
Yeye mwenyewe akashawishika tu
Yeah.
akupeleke kwa mzee, upo tayari.
Bro. Bro, hapo mbona kama pagumu hivi yani unajua eh?
Sasa wewe si ndio umesema ndio hivyo tayari ushamzoea.
Ah, hapana. Kwa hilo kikweli unajua ushauri naweza nikapata labda kwa mama.
Yeye sasa akakwambia kwamba ukigoma kwenda ukweni kuna jambo fulani litakutokea, utafanyaje?
Nitakubali kuolewa naye afu yani kwa sababu na mimi nishaanza kuvutiwa naye naweza nikakubali kuolewa naye akinitisha, lakini ila asiponitisha naweza nikamweka pembeni afu nikaangalia maisha yangu, kwa sababu sije duniani kwa sababu ya kuolewa. Yaani kwa mwanamke yoyote usije duniani kwa sababu ya kuolewa. Maana ukienda kwa mwanaume ukiwa unamtaka yeye na hauna kazi, anakuona wewe umemfuata kwa ajili ya pesa. Lakini ukiwa unafanya kazi, mwanaume anakupa heshima yako kidogo, anajua kabisa ni mwanaume wangu, mwanamke wangu mimi kaja kwangu kwa ajili ananipenda, sio kwa ajili yani, sio kwa ajili kwamba eti kaja kwangu ana shida zake, hapana. Yeah. Kwa naweza nikampunguza afu nikaendelea na maisha yangu.
Utampunguzaje sasa kati sio mtu wa kawaida?
Naweza nikamsahau, yani yeye mwenyewe akichukua kitu anachokitaka kwangu akaondoka, si hataki, hawezi tena kunitaka. Kwa mimi akiniacha na mimi namsahau, ni kama mahusiano nimeacha hivi.
Akuachi, yani anakwambia ukikataa kuna jambo fulani litakukuta ambalo ni baya.
Basi mimi nitalazimika kuishi naye.
Kwa kweli wewe utaenda. Au akikwambia itabidi na wewe tukubadilishe wewe kama sisi, upo tayari?
Nitaenda. Bro, mbona una maswali hivyo? Yeah, nipo tayari.
Ah, kwa upo fresh.
Aya, nipo fresh kabisa na namkubalia kabisa.
Kwa lolote la kumalizia kwa watazamaji.
Yaani kwa mimi hapa nawashauri wasichana, mabinti, msitumie sana mitandao kwa sababu unaweza ukachati na mkaka kwenye mitandao, unachati naye vizuri, unamaliza. Ushamaliza zako hapo, wewe unajua ni mtu mwema, unakutana naye kumbe ni mtu tofauti na yule uliyomdhania. Jamani tubadilike, hizi ni simu tu zinazotupotosha.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Okay bro.
Asante.
Sawa.